Mimi nilishaongea kwamba Diamond Platnumz sio mwimbaji kama waimbaji wengine, ila ni mburudishaji, na ndio maana hata tuzo alizokuwa anazibeba Diamond kuzishikia ni za utumbuizaji bora. Kabla hajaongea Master J, nilishaongea na hizo interview kwenu zipo.
Sio mwanamuziki bora, ni mtumbuizaji bora.
No, sio mwanamuziki, sio mwimbaji kama walivyo waimbaji wengine, ila ni mtumbuizaji. In short ni msanii. Mr. Kitolondo ni msanii, anasanii.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, jambo kubwa ambalo linazidi kutake headline ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ameganda kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, means kwamba hana kipya ambacho anakifanya tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Diamond alikuwa ni mwanamuziki wa moto kweli kweli na wengi walikuwa wanamuogopa. Yanamaanisha kwamba wasanii ama wanamuziki wenzake walikuwa wanamuogopa Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini sasa hivi anaonekana ni mwanamuziki ambaye amedrop kwa asilimia nyingi kweli kweli kwenye game. Nikaona nije hapa nizungumze na RAHEEM KIBEGA, ana nini cha kuzungumza baada ya maneno kuwa mengi kweli kweli kwamba Diamond ameganda kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Rahim, ni aje?
Fresh, nakwaje bro?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Shwari.
Namshukuru Mungu.
Bwana, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, mwanamuziki ambaye alitamba mwaka jana na ngoma zake mbili ama nyimbo mbili ambazo wengi waliziona na walitoa comment mbalimbali. Kuna Zuena, lakini pia kuna Yatapita. Ni ngoma ambazo zilifanya vizuri ama zilikimbiza kweli kweli mwaka jana, mwaka 2023, ngoma hizo za mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini tangu mwaka umeanza Diamond anaonekana kama anasuasua hivi kwenye game, japo amefanya remix ya Mapozi ya Mr Blue, ngoma imetoka na iko mbali sasa hivi, lakini maoni kwamba Diamond ameganda kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona nije kwako RAHEEM KIBEGA, nini maoni yako kwa Diamond Platnumz kwamba mwamba ameganda kwenye game, yani hana kipya na wala asogei kabisa kwenye game? Karibu.
Labda tu nizungumze kwamba kwanza Platnumz Simba Mr. Kitolondo ni msanii mkubwa kwa namna moja ama nyingine, amewa inspire watu wengi sana, na ninachokiamini kwa sasa hivi Simba hafanyi mziki kwa ushindani, kushindana na mtu yoyote, kwa sababu hata kama atatokea mtu wa kushindana naye sasa hivi Simba itakuwa anajikosea yeye, kwa sababu hata wa kushindana naye pia amemtengeneza yeye. Kwa hiyo atakapoonekana Simba anataka kushindana na mtoto ambaye amemtengeneza yeye, hata mimi Mr. Kitolondo nitamdharau.
Hatuzungumzii kushindana, tunazungumzia Diamond kwamba ameganda kwenye game, mwamba hana kipya kama inavyosemekana mtandaoni, maoni ya wadau yanasema hivyo.
Hayo ni maoni ya wadau. Mziki wa Bongo Flava soko lake bado halijawa kubwa kama ambavyo watu wanavyolifikiria. Ni soko dogo tu ambalo kulimaintain kwa nafasi kama ambayo amemaintain Diamond Platnumz ni kazi ngumu. Jamaa amemaintain nafasi yake kipindi kirefu sana, na mpaka sasa hivi hao wanaokuambia hayo maneno ni wanafiki tu. Platnumz hajashuka. Yaani unapoizungumzia Bongo Flava leo unaanza kumzungumzia Platnumz, ndo anafuata watu wengine.
Kina nani wao? Kina nani wafuata?
Wote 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 walokuwepo, sijui akina Juma Jux, sijui akina nani Harmonize, sijui akina nani, hao wote hao.
Jux msanii
Ni mwimbaji mkubwa na nadhani wewe unamfahamu na jamii inamfahamu. Wote wasanii wote ambao wanafanya Bongo Flava, kwa sababu Diamond Platnumz ndo msanii mkubwa ambaye amefanya investment kubwa ndani ya huu muziki. Kwa hiyo hiyo nafasi ya kuwekeza tu ndani ya huu muziki ni tayari ni kitu kikubwa ambacho amekionyesha kwamba yeye amefanya nini na kwa faida gani. Yaani tayari huo muziki umemlipa na huo muziki tayari anaulipia fadhila, kwa sababu fadhila za muziki ndo hizo anazozifanya. Anazidi kuwekeza, iwe kuwa manage wasanii, iwe kutengeneza media kwa ajili ya kupromote sanaa kwa namna yoyote, lakini investment yake ni kubwa. Ina maana muda anaotumia sasa hivi Diamond Platnumz kwa sababu ya muziki ni muda mwingi tofauti wanavyofikiria. Kipindi hicho alikuwa anatumia muda mwingi kwa ajili ya kuimba. Sasa hivi anatumia muda mwingi Diamond kwa ajili ya kufanya vitu vingine ambavyo viko ndani ya muziki huo huo. Tusiangalie kuimba tu na kuachia nyimbo tu. Anaendesha vitu vingapi ndani ya huo muziki ambavyo havifanani na msanii yoyote. Kuna wengine wanaendesha kuimba tu na kufanya video.
Lakini yeye anamiliki vitu vikubwa ambavyo pia anaviendesha. Kwa hiyo siwezi kusema yeye amedrop au nikakubaliana na watu wa kuniambia kwamba yeye amedrop wakati kichwa chake kimeongeza majukumu ya kisanaa. Anafanya mambo makubwa ambayo yanahitaji muda. Ni sawasawa na mtu ambaye kwa mfano alikuwa msela, akawa anaenda klabu, anafanya mambo kibao, amefikia time ameoa, amekuwa na mke na familia, kuna vitu vitapungua, lakini wakati yuko kwenye line ile ile. Kwa hiyo Simba Mr. Kitorondo investment yake ni kubwa kwenye sanaa. Kwa hiyo muda alionao kwa sasa hivi unaonekana kama ni mdogo kwenye uimbaji, lakini bado yupo kwenye sanaa na anafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ninavyoona mimi.
Kwa hiyo Diamond hajaganda kwenye mziki, ila anaendesha biashara na wala sio mziki,
Anaendesha biashara ya muziki kuanzia waimbaji, wauzaji mpaka wafanyaji. Anaendesha biashara ya muziki. Ameimba kwa spidi, amepata mafanikio. Mafanikio yake ameyawekeza tena kwenye mziki huo huo, kuukuza tena mziki huo huo. Kwa hiyo kama ameshakuza mziki huo huo na bado watu wanapata faraja na wanapata ajira kupitia yeye, bado yuko kwenye mziki. Yaani unaponiambia ameganda, nakubaliana na wewe kwamba ameganda kwenye mziki. Yaani hajatoka kwenye mziki. Simba ameganda kwenye mziki.
kwamba hana mpya sasa hivi.
Mpya analo, kwa sababu mpaka sasa hivi ndani ya mwaka huu ukipiga hesabu ya nyimbo ambazo ameziachia Simba hata tatu hazifiki, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi bado unamsikia Simba.
Naona tatu nyingi, ni moja tu ambayo ni remix.
Ndo ukishakuwa mkubwa, nyimbo moja hiyo ndo inayokupa mafanikio na nyimbo moja ndiyo inayokusogeza. Yaani hiyo hiyo moja unaoizungumzia ndo inayokupeleka wewe sehemu nzuri.
Sio ya kwake hiyo remix, sio ya kwake.
Ni sawa amefanya remix ni kwa makubaliano na muhusika, kwa sababu hata mfumo wa nyuma walikuwa wanamsemea yeye anakopi, lakini mpaka wasanii wengine sasa hivi tunaowaona pia wanakopi.
Maana yake kwamba hana ngoma mpya, hana idea, ndio maana ameona tu afanye remix au?
Hata akiamua kufanya remix zingine pia zipo za kufanya, sio lazima tu mapozi ya Mr Blue. Nyimbo ziko nyingi, akiamua kuwa real kwamba nataka niwe mtu wa kufanya remix, atafanya remix na zitaendelea kuishi. Lakini anachokiangalia yeye, moyo wake unamtuma afanye nini, afanye nini. Yani in short kwamba ameshawekeza vitu vikubwa anaviendesha.
Kwa hiyo wanaozungumza kwamba Diamond ameganda kwenye game, ameganda kama barafu,
Nakubaliana nao, ameganda kwenye game, yani ameganda kwenye mziki, hajatoka. Maana ya kuganda ni kung'ang'ania sehemu. Diamond ameng'ang'ania kwenye mziki huo huo, ameganda kwa sababu mengi anayoyafanya yanaonekana, anayoyafanya yanaonekana. Sasa wewe nikupe mfano hai, nikupe tu mfano mdogo, labda tumchukue msanii gani ambaye ana uwezekano wa kuonekana anamiliki vitu vingi au ameinvest vitu vikubwa zaidi kwenye huu mziki wa Bongo Flava ni nani? Hakuna Tanzania nzima zaidi ya Diamond peke yake. Na kama ana uwezekano wa kuviendesha hivyo vitu, huyo mtu ni kichwa na ni mtu mkubwa. Hakuna anayeweza kuishikia namba moja mpaka anaingia kaburini. Huo ni uongo.
unasema?
Hakuna anayeweza kuishikia namba moja mpaka anaingia kaburini. Huo ni uongo, kwa sababu namba moja inapanda uende mbili, tatu na kuendelea. Kwa hiyo ukiniambia umeng'ang'ania namba moja hiyo hiyo, namba moja hiyo hiyo, hilo haliwezekani, ni uongo.
Kwa hiyo sasa hivi mwanamuziki nambari 1 ni nani?
Namba moja, unaponiuliza swali kama hilo kuniambia namba moja ni nani, inategemea unaniulizia ukanda gani. Kuna dunia, kuna East Africa, kuna taifa, kitaifa, East Africa, kidunia.
Nazungumzia mwanamuziki nambari 1 kitaifa ni nani?
Mwanamuziki nambari 1 kitaifa, unaponiambia namba moja kitaifa, tunamzungumzia huyo huyo Diamond Platnumz. Ila ukija kwenye uimbaji kuna nafasi ambazo za sanaa kutokana na kile unachokifanya kinaenda kwa watu wengine. Kwa sababu mimi siwezi kumpa chati msanii nikasema yeye ndo namba moja kwa sababu radio fulani, radio fulani na TV fulani zimempa chati namba moja. Hapana, lazima niangalie unamba moja wake unabebwa na mazingira gani. Kwa sababu unapozungumzia msanii namba moja kwa sasa ambaye ameinspire watu wengi na bado anaendelea kuonyesha mziki heshima yake na anaulipa fadhila mziki kwa namna moja ama nyingine, ni huyo huyo Mr. Kitorondo, alafu wengine wanafuata. Ila ukiniambia kwenye uimbaji ndio tutaenda sehemu nyingine kwa namna moja ama nyingine.
Diamond ni mtumbuizaji.
Diamond ni mtumbuizaji kweli na ni mburudishaji moja kwa moja na ni mfanyaji wa hii sanaa, na pia imemlipa na ameinvest vizuri na bado anaendelea kuionyesha heshima, anailipa sanaa sasa hivi. Kuilipa sanaa ni huko, hata nyumba unaweza ukajenga baada ya miaka mitatu ukajikuta unazidi kuifanyia mambo mazuri, yani unaiboresha ile nyumba. Kwa hiyo sasa anachokifanya yeye ni Diamond Platnumz Simba, anaboresha Mazingira. Sitegemei niimbe tu, lazima niimbe, mwisho wa siku nimiliki studio, mwisho wa siku nimiliki vyombo vya bendi, mwisho wa siku nimiliki bendi, ndo kuwekeza mziki. Sio nionekane leo nimeimba, kesho nimeimba, kesho kutwa nimeimba, mtondogo nimeimba, alafu bado sionekani huo mziki na utengenezea mazingira gani ya kuulipa. Lazima uilipe fadhila mziki unaofanya.
Sawa, ukiambiwa utaje listi ya wanamuziki watumbuizaji Tanzania, namba 1 utamtaja nani?
Kwa sasa hivi mtumbuizaji namba 1 nitamtaja Chino. Namba 2 nitamweka Simba.
Simba ndo nani?
Kitolondo. Mr. Kitolondo, Diamond Platnumz. Yaani ukiniambia utumbuizaji kwa sasa, namba 1 nitampa Chino Kid. Namba 2 nitampa yeye. Nitampa yeye Mr. Kitolondo.
Namba 3?
Namba 3 hapo itabidi nitafute kidogo. Yes.
Yani searching.
Yes, katika utumbuizaji, kwa sababu utumbuizaji ni kitu kingine, sio uimbaji. Uimbaji ni kitu kingine na kutumbuiza ni kitu kingine.
Kwa hiyo unakubaliana na kauli ya Master J kwamba Diamond ni mburudishaji lakini pia ni mtumbuizaji?
Kabla ya Master J mimi nishazungumza na hizo interview nyie mnazo, kabla hajaongea Master J mimi nilishaongea kwamba Diamond Platnumz sio mwimbaji kama waimbaji wengine, ila ni mburudishaji, na ndio maana hata tuzo alizokuwa anazibeba Diamond kuzishikia ni za utumbuizaji bora. Kabla hajaongea Master J nilishaongea na hizo interview kwenu zipo.
Sio mwanamuziki bora, ni mtumbuizaji bora.
No, sio mwanamuziki, sio mwimbaji kama walivyo waimbaji wengine, ila ni mtumbuizaji. In short ni msanii. Mr. Kitolondo ni msanii, anasanii, ni mtumbuizaji. Anaweza akaja asiimbe akatumbuiza, iwe kwa kudansi, iwe kwa namna yoyote bila kuimba na watu wakaenjoy. Huyo ndo mtumbuizaji. Lakini kuna mtu anaweza akaja akaimba tu, asidansi, asifanye chochote, huyo hajatumbuiza, huyo amefanya show ya kuimba. Kwa sababu hata akiwa kiwete, kipofu, anaweza akaimba pale, huwezi kusema anatumbuiza huyo. Huyo anaimba. Lakini unapozungumzia utumbuizaji, Mr. Kitolondo ni mtumbuizaji, ni mtumbuizaji. Hata uwachukue wasanii 10, waimbaji 10 ambao unajua wewe wako katika top 10 bora ya Tanzania, uende ukaweke na Mr. Kitolondo sasa hivi wao waimbe, Mr. Kitolondo asiimbe, awe anatumbuiza tu, iwe kwa kudansi, kwa kufanya kitu chochote, basi naamini bado Mr. Kitolondo nafasi yake itaonekana kwamba huyu kweli ni mtumbuizaji, then kuna waimbaji.
Oh, Kitolondo
anatumbuiza. Na ndo mziki sasa hivi unalipwa kutumbuiza. Watu wengi wanaongea mengi tu. Hata huyu Chino huyu ndo mzungumzia mimi hapa, watu wanamuongelea mbona anavovimba tuvielewi, lakini ukimuuliza unaelewa nini? Mimi namuelewa anavyo dance, maana yake ni mtumbuizaji huyo. Yeah.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.